Imefichwa katika maisha yetu ya kila siku. Niseme tena, the secret of thanksgiving is hidden in our daily life every day. Wana watu wale wanashukuru, they get more. Praise the Lord. They get more than what they desire to give, to get. So it is the desire of God that every believer will have a heart of thanksgiving every day. Na tulisema kwamba thanksgiving should be vertical and horizontal. Horizontal ni kwa watu na vertical ni kwa Mungu. Amen. It is two-way traffic, up and sideways, vertical and horizontal. Bwana asifiwe sana. Na labda mtu hajakutendea mambo mengi, lakini kuna amegusa maisha yako in one way or the other. You should say thank you. Na among all the people ambao wamegusa maisha yetu, si ni Mungu? Mungu ndio the number one. Amegusa maisha yetu 100%. Lakini pia kuna watu wengine Mungu ametumia kugusa maisha yetu. Jina la Bwana libarikiwe. And that's why we thank them. Not only with money, but even appreciating them and telling them, thank you because you have been there for me. Leviticus 22 verse 29. Hiyo ndio itatuongoza asubuhi ya leo. On Wednesday in midweek service I shared this. Kwa wale walifanikiwa kukuja ushirika wa Wednesday night, we shared this with the people ambao walikuja, na nitairudia tu tunapoendelea kumaliza mwezi huu, kwa sababu ni vizuri kushukuru. 29, 22, 29 Leviticus. Leviticus 22, 29 ni neno ambalo linatuchallenge kushukuru Mungu katika mambo yote. Are we there? Thank you very much. And when you offer a sacrifice of thanksgiving unto the Lord, offer it at your own will. At your own? Can we read together? 1, 2, 3.
When you sacrifice a
Si tuseme louder. 1, 2, 3.
When you sacrifice a burnt offering to the Lord, sacrifice it in such a way that it will be accepted on your behalf.
It will be acceptable on your, it will be acceptable on your sacrifice of thanksgiving. Ni dhabihu ya kushukuru. Hii dhabihu Mungu alikuwa amesema na Musa kupitia wana wa Israeli awaambie haya maneno. Initially, wakati tu tunaona dunia haikuwa imezeeka sana, lakini Mungu anaanza na kuletea watu habit ya kushukuru, awaingize katika neema ya kushukuru na roho ya kushukuru iingie ndani yao, kwa sababu that is a culture God desire. Na anawaambia kwamba when you sacrifice a thank offering unto the Lord, sacrifice it in such a way that it will be acceptable on your behalf. Other version inasema, and when you offer a sacrifice of thanksgiving to the Lord, offer it at your own will. So, nilisema thanksgiving is personal. It is not corporate. Amen. It is personal. Kama kitu ambacho imeingia ndani ya moyo wako na Mungu amekutendea, kime overflow, kita overflow outside kwa sababu imejaa ndani. That's why unapataka watu wakija kushuhudia wanaanza kulia. Kwa nini? Kwa sababu kuna mengi Bwana amewatendea, imejaa kwa moyo. Sasa ni kutoka, inatoka kwa njia ya machozi na kwa njia maybe ya sadaka. Jina la Bwana libarikiwe. It overflows from the heart. Imejaa kwa moyo, tanki ya moyo imejaa. Sasa huyu mtu sasa anaanza kutiririkwa na machozi kwa sababu ya mambo mengi ambayo imejaa kwa roho. Haleluya. Na hii ndio inafaa kuwa mtindo wetu kila siku. Tujizoeshe Kushukuru Mungu kwa kila kitu na kwa kila hali. Hata kama mambo ni magumu na ni mabaya, bado tuko hai. Amen. Bado we are breathing. Hallelujah. Na mtu ambaye ako hai, ako na tumaini ya kwamba mambo yaweza badilika kesho. Na Mungu alikuwa anaambia Israeli washukuru, watoe sadaka ya shukurani kwa sababu ya vile Mungu aliwakomboa. God delivered them. It was an expression of deliverance. How God delivered them from the hands of Pharaoh, from bondage and captivity in Egypt. Praise the name of the Lord. Ehe, nasi kama watumishi wa Mungu kuna deliverance tumepata mwaka huu. We have gotten deliverance from God. God has delivered us from death. He has delivered us from challenges of life. Praise the name of the Lord. Bwana kuna mahali ametukomboa. Hivyo ndivyo tunafaa kushukuru. Alikuwa anataka pia washukuru kwa sababu ya baraka, si tu kwa ukombozi, kwa sababu ukombozi walikombolewa kwa dhambi, walikombolewa kwa minyororo ya Firauni, wakaokolewa kwa mitego ya shida na matatizo mengi ambayo Bwana aliwakomboa. Haleluya! Tena Mungu alitaka washukuru kwa sababu ya baraka. Walipohesabu baraka za Mungu, za mvua, za chakula, za ulinzi, za kuponywa magonjwa, God wanted them to declare blessings outwardly to God na kuleta sadaka ya shukurani. Jina la Bwana libarikiwe. Tena ilikuwa ni wakati wa kushukuru kwa sababu ya kutimiza nadhiri zao. Tulisema ya kwamba nadhiri, huwa mtu anafanya nadhiri wakati labda mambo ni magumu, na labda kuna watu katikati yetu walifanya nadhiri tulipokuwa tunaanza mwaka: Mungu ukinilinda nifike Disemba nikiwa hai na nikiwa na kazi nzuri, nitakushukuru, nitakutolea kitu fulani. Bado Mungu hajasahau, kwa sababu vows mostly they come when people are in trouble, when the people are expecting something. Jina la Bwana libarikiwe. Am I communicating? Amen. Now, sacrifice of thanksgiving was to fulfill vows. Ilikuwa ni kutimiza nadhiri ambazo Israeli walikuwa wameweka nadhiri mbele za Mungu, promises which were not yet fulfilled. Now the time of thanksgiving was the time to fulfill the vows. Praise the name of the Lord. So Mungu alikuwa anasema mtakapotoa sadaka ya dhabihu ya shukurani mbele za Bwana, muitoe kwa njia itakayokubalika. Ukuwe na roho safi. Amen. Ukumbuke matendo ya Mungu mwaka mzima amekulinda salama. Kuna watu wamekuwa na pesa kukuliko, saa hii wako ICU, wengine wamekufa. Tumetembea na magari mwaka mzima kwa barabara, si ya kwamba we are professional drivers, ni Mungu ametulinda. Tumekula chakula ambao wengine wamekula wakakufa na imekuwa food poisoning, wamegonjeka, lakini sisi bado Mungu ametulinda. Amebariki chakula chetu cha kila siku. Tumekula, tumekunywa maji ya kanjo ya Nairobi na bado Bwana ametuhifadhi. Haleluya, praise the Lord. Tumekula chakula ya barabara, mahindi, matunda, hata labda wakati mwingine bila kuosha, na Bwana ametuhifadhi. Haleluya. Sasa wakati wa kushukuru ni wakati wa kureflect about the goodness of God. Since January up to now, the Lord has been so faithful. Amen. Hii inatufundisha ya kwamba lazima tutoe sadaka ya kushukurani kutoka kwa moyo. Na tulisema kutoa shukurani si kulipa Mungu. We cannot pay God. Amen. We cannot pay. It is not paying God. It is acknowledging the blessings of God, the deliverance of God, the faithfulness of God all the way. Every day the Lord Every day the Lord has kept us alive. Every day the Lord has protected our lives. Every day the Lord has delivered us. Hallelujah. We reflect about the faithfulness of God since January up to today. There have been challenges, yes. There have been problems, yes. There have been lack of money, yes. There have been sicknesses, yes. But the Lord has not allowed those challenges to overcome us. Hallelujah, amen. Mungu hajakubali hizo shida zitushinde. Mungu hajakubali maadui watu angamize. Jina la Bwana libarikiwe. And yesterday the Lord was reminding me, kwa sababu the bigger theme of this church this year has been which? Imekuwa gani? Si tuseme, imekuwa gani? Jameni, jameni, jameni. The major theme yetu imekuwa gani? Si tuseme kwa nguvu.
Rising to the next level.
Rahisi.
The next level.
Sasa Mungu alikuwa ananikumbusha personally, kwa sababu I declared that word wakati tulikuwa tunaruka mwaka kesha hapa on 31st. Na nikahisi Mungu amenihimiza na ameninenea, this year we are rising to the next level in many things. Jina la Bwana libarikiwe. So the Lord was challenging me and asking me this question. Has what you declared in January happened? And I was saying yes. Amen. At my personal level, I've rose to the next level. Mimi mwenyewe, mahali nilikuwa Januari, si mahali niko leo. Can I hear amen? Na kama Mungu amekusaidia to rise to the next level in any way, financially, economically, spiritually, jina la Bwana libarikiwe, family wise, business wise, that is what you should thank God for. Hallelujah. Amen. I've risen to the next level personally. Na mimi pia naamini hata wewe kuna mambo Mungu amekufanyia ambao hukuwa nayo Januari tukianza mwaka. Jina la Bwana libarikiwe. Hata wale wamesoma watoto wale walikuwa form 2 saa hii wanaenda form 3. They have risen to the next level. Sema amen. Hallelujah. Hata wacha mambo mengi, I call it very general. Ulikuwa kama ulikuwa na miaka 40, sasa uko na 41. You have risen to another level at your age. You have celebrated birthday this year. Amen. Hakuna mtu haja celebrate birthday hii mwaka hata kama haukusema. Kwa sababu kila mtu alizaliwa kutoka Januari mpaka Disemba. Na kama huja celebrate bado uta celebrate kabla mwaka kuisha. Kwa sababu hakuna mtu alizaliwa kwa mwezi, kila mtu alizaliwa hii dunia. Is it true? So Bwana asifiwe sana. So everybody ako na a lot of thanksgiving to God. We have risen to the next level. Jina la Bwana libarikiwe. And the Lord was reminding me, wakati nilikuwa Januari, nilikuwa na mambo mengi, kuna masomo ilikuwa mbele yangu. Na nilikuwa na much was demanded for me to accomplish. A lot of pressures, a lot of challenges. Going to Kitengela now and then kumaliza masomo yangu. Na Mungu alisaidia by August I was done. Jina la Bwana libarikiwe. Sikuwa na masters, sasa leo niko na masters. Nimerise to the next level. Wewe labda hukuwa na pesa, Mungu amekuinua. Kuna jambo amejibu katika maisha yako. Kuna kitu uliomba katika mahitaji yale tuliandika hapa. Na that's why nikasema hatutaondoa hizi mahitaji mpaka mwaka uishe. Na nimekuwa nikiziombea every time. Jina la Bwana libarikiwe. Kama kuna kitu Mungu amekutendea na you have risen to the next level, kuna mahali Bwana kuna step hata kama ni moja umeruka. Amen. You are there to thank God. Hallelujah. Nipungieni mkono.
Waliovukishwa katika viwango vingine, inueni mikono, semeni yes. Unaweza kosa kuhesabu mambo mengi, lakini atakuwa hai kuvuka mwaka ukiwa na amani na afya, bado umevuka kwa kiwango kingine. Jina la Bwana libarikiwe. Unajua huwa tunahesabu viwango vingine kwa pesa, lakini hatuhesabu kwa baraka za Mungu za kila siku. Na nikasema juzi, na nilirudia hiyo juzi, tulikuwa na mkutano wa wachungaji pale Embakasi tukifunga mwaka, tukiwa na Holy Communion and Anointing Service. Nikawaambia ya kwamba you know what? Ukitaka kujua ya kwamba God has been so good to you, tembea hospitali. Utajua the importance of health. Amen. Pata watu pale hapa tu Mama Lucy. Enda tu hapo, pitia tu, hata kama hauna mtu ambaye ni mgonjwa. Unajua most of the time tunatembeleaga hospitali wakati tunaenda kutembelea marafiki na relatives. Is it true? Have you ever thought hata ukiwa na your free time uende ukatembelea wagonjwa kwa hospitali na hata hakuna mtu ambaye amekuita ama rafiki yako wa karibu? Unatembea tu, unasema wacha nitembee tu Mama Lucy, niende nikasalimia wagonjwa na niombe pamoja na wao. Amen. Hiyo inakupaka challenge ya kuwa na shukrani. Unaona watu wameinuliwa mikono, miguu, wengine hawajielewi, wengine wako kwa mashini, wengine hawajui kama next minute watakuwa hai. Na nikasema that is number one. Go to the hospital. You know the importance of health as the greatest wealth. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili nikawaambia ya kwamba ukitaka kujua the importance of freedom, tembea Kamiti Prison. Ama tembea tu hapa Soweto Police Station, ama hapa Tasia Police Station, ama uende remand. Utajua the importance of freedom. Can I get amen? Hata kupata ile jua na hewa. Sijui kama hapa kuna mtu ashaifungiwa sel. Kuna mtu ashaingia sel? Kama ushaingia sel, inua mkono juu. Kwa hivyo tuko wengi. Hata mimi nishaifungiwa sel siku moja. Na hizo tunyumba tunakuwaga very dark. Hatukuagi na mwangaza, hakukuagi na stima. Very dark na very dirty. Unapata mtu amekaa huko siku 10 hajaoga. You can guess the consequence, the result. Jina la Bwana libarikiwe. Unasikia mtu amechapwa kofi na hujui ni nani amekuchapa. Kuna giza. Haleluya. Tupigie Yesu makofi mazuri. Nikamwanya tu kamebaki pale kato. Na wamefungiwa na kifuli tatu wasitoke. Kwa sababu ni wanaume na wanaweza vunja hizo. Jina la Bwana libarikiwe. Freedom. Kutembea tu hivyo bila mtu kukuuliza swali. Kupumua hewa na kuona mwangaza. Ati ukitaka kutoka nje unatoka, ukitaka kwenda choo. Imagine hata hao wakitaka kwenda choo lazima wagonge mlango na nguvu, wafunguliwe waende choo. Na wakienda choo wamelindwa na bunduki. Juu wanaweza potea. Wewe unaendaga choo frequently, hata mara 5 kwa siku, mara 4, mara 10 ukitaka. Hallelujah. We have a reason to thank God for freedom. Can you say freedom? Ukitaka kwenda kuota jua kidogo unaota. Ukitaka kukaa ndani, ukitaka kufungulia TV, ukienda kwa jela ndio utajua ya kwamba hata kile unakula ni neema. Amen. Wanakula maboga imekatakatwa hivi na shoka. Wakitaka kukufa wakufe. Kuna mtu ana haja na wao. Inachemshwa na maji na inawekwa kisupu kingi kama chakula ya Wakikuyu. Unajua alisema chakula ya Wakikuyu lazima iswim. Sijui kama ni ukweli. Hebu uliza jirani yako, wewe unajua hiyo chakula?
Lazima ifanye nini? Iswing. Bwana asifiwe. Can you say freedom? Alafu akasema jambo la tatu, nikasema jambo la tatu, ukitaka kujua the importance of life au how life is precious, tembea katika cemetery pale Lang'ata, pale Lang'ata cemetery, kwa kaburi ya Lang'ata, ama utembee anywhere ambao watu wamezikwa, utajua ya kwamba hapo kuna watu wamezikwa, wako na vipawa, wako na elimu. Jina la Bwana libarikiwe. Sema amen. Wengine walikuwa na ndoto na maono na mali na wote waliacha. Amen. Ujue ya kwamba there is importance of giving thanks to God because of life. Life is precious. I say life is precious. Hallelujah. Tupe Yesu sadaka ya makofi. Hii inatufundisha ya kwamba sadaka ya shukurani lazima itolewe kutoka kwa moyo. Si lazima pastor akuambia ushukuru. Amen. It is a daily life. Praise the name of the Lord. I say it is a daily life. I expect amen. I say it is a daily life. It is a daily habit. Amen. And that's why si lazima pastor aulize ni nani yako na sadaka ya shukurani. Hapana, unafaa kusimama na utoke, kwa sababu it is very much good to thank publicly in the house of God. Na hiyo inajenga watu na inamtukuza Mungu. Kusema nilikuwa mgonjwa na Mungu aliniponya. Nilikuwa karibu na ajali mbaya. Jina la Bwana libarikiwe. I remember one time we had a very tragic accident, me and my family, in 2016 December. This is something I'll never forget the whole of my life, along Kiambu Road. Very early in the morning. We were heading to Nyahururu. Huh? All of a sudden around 6:30 in the morning, lori inatoka huko Kiambu, inatuhit. Mi naona tu gari ikizunguka juu. Every time tunapita hapo, juzi tulipita hapo tukienda graduation ya my daughter. Nasema hapa pahali sipapendi. Hata mimi sipendagi kupita hiyo barabara sana. Nikipita tu hapo, something comes in my heart. Jina la Bwana libarikiwe. But it reminds me the deliverance of God. Can you say deliverance? Satan wanted to kill me in 2016 and my family, the whole of us. Ni nani angekuwa akihubiria? Satan is a liar. I say Satan is a liar. Praise the Lord. Na unajua shetani anaonaga destiny yetu ni kubwa. Anakuja. He comes to kill, to steal and to destroy. Praise the Lord. But Jesus has come to give us life and life abundant. So every time we thank God, we are thanking God because of deliverance. Ametulinda. Jina la Bwana libarikiwe. Hata kutoka kazini na kufika nyumbani salama ni Mungu. Haleluya. Amen. Si kawaida na si lazima ufike. Amen. Kuna watu wamedungwa visu kwa barabara usiku. Akinyang'anywa simu anakatalia. Anadungwa kisu na anaenda. Hiyo mambo nimeona sana. Nimeishi Kariobangi kule Korogocho for many years. I know what I'm talking about. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Unanyang'anywa hata shilingi 10 na ukikatalia unadungwa kisu. I survived so many attacks for 10 years in Kariobangi. Jina la Bwana libarikiwe. Because God had a plan for me today. Amen. Ukiangalia kule Mungu amekutoa na mahali uko, una sehemu ya kushukuru. Nimesema una sehemu ya kushukuru. Na shukurani, it is personal. Can you say thanksgiving is personal?
Thanksgiving is personal.
Wewe ndio unajua uzito wa mahali Mungu amekutoa na mahali Mungu amekupeleka na amekufikisha. That's why nilisema when you remember where God has brought you from, you stop doubting where God can take you to.
Ukikumbuka kule Mungu amekutoa, hautakuwa na shaka na kule Mungu anakupeleka. Si useme amen? Na nimesema kuna mahali Bwana anatupeleka. Nimesema kuna mahali Bwana anatupeleka. Amen. Hatutakuwa na shaka kama ametubeba all the way through. We remember his deliverance. We remember his faithfulness. We remember his goodness. We remember his strength. He has carried us along. He has delivered us from trouble and danger and death. He has given us a song in the night. He has been so faithful. Even the time we have been faithless, we have a reason to thank God. Can somebody celebrate the Lord in the house in Jesus' name? Thanksgiving is worship. Every time we give thanks, we are worshiping God. And that is a song in heaven. Wimbo wa mbinguni ni shukurani na kuinua Mungu. Wewe uliyekuwa na uko na utakayekuwa uinuliwe. It is the song of the 24 presbyters, 24 elders in heaven. It is the song of the four living creatures. It is the song of angels in heaven. It is the song of the hosts in heaven. They live every day giving thanks and bowing to God and giving God glory. He was, you are, and you shall come to be. Glory be to God. Every time we give thanks, we are uniting together with the host in heaven to glorify God, to thank God. So the language of heaven is thanksgiving. Sema amen. Lugha ya mbinguni ni shukurani. Lugha ya mbinguni ni kutukuza Mungu kwa ajili ya matendo yake. Jina la Bwana libarikiwe. Tumpe Bwana sadaka ya makofi katika jina la Yesu, kwa ukombozi, kwa baraka, kwa neema, kwa ushindi, kwa kutupa chakula. Ametuhifadhi, ametukomboa na kifo. Tunafaa kumwambia ni asante. Acknowledging God and what he has done for us. His goodness every day. His mercy that is new every morning. Rehema zake ni mpya kila asubuhi. Na matendo yake ya ajabu. Na uaminifu wake ambao umeonyeshwa kwetu kila siku. Hata katika maombi na maabudu na katika maisha yetu ya kila siku. Ni maisha ya kushukuru Mungu na kumwambia ni asante. Semeni amen. Kulelea watoto Nairobi na wako salama ni Mungu. Amen. Jana nilikuwa nasikia a story in the social media ya kijana mmoja ambaye alikuwa kidnapped for 17 days, akawa amepotea. Wazazi hawajui ako wapi. Blood pressure imepanda, wazazi wanalia, mambo imekuwa ngumu kwa wazazi na relatives na friends. Na alikuwa anasimulia story, it was very very emotional. Akisema vile alichukuliwa akapelekwa mahali, na mahali alienda kutupwa ili akuwe released, hakujua ni wapi. Na ilikuwa saa 8 ya usiku. Ati abductors walipomchukua, walipomwachilia, walimpa tu 2,000, wakamwambia aende. Hajui wako wapi. Akataka kuwauliza nisaidie niko wapi? Hawakuambiwa. Aliachiliwa tu usiku saa 8 ya usiku na akaambiwa enda. Akaambiwa ulale hapo, ukisikia gari imeguruma utupe 10 minutes alafu uamke. Katikati ya kichaka kuna wanyama, kuna mikora, kuna maovu. Kifo kimemwangalia, ameachiliwa na kwa kifo, tena kifo kinamngojea. Sasa alikuwa anasema alisafiri tu akaona magari kwa barabara na mataa ikitembea mbali, akatoka kwa msitu akatembea mpaka mahali barabara ilifika, akaona magari. Akisimamisha magari, hakuna gari inaweza simama, ni usiku saa 9 ya usiku.
Watu wanaogopa maisha yao, hawawezi simama. Hii ni Kenya, hii ni dunia, mambo ni mengi. Jina la Bwana libarikiwe. Imagine matendo ya Mungu vile Mungu amekutendea. Baraka nyingi ambao zina uzito wa kusimulia ukilia. Amekulindia watoto mwaka mzima, wameenda shule, wamerudi. Jina la Bwana libarikiwe. Umeenda kazini, umerudi. Jina la Bwana libarikiwe. And we normally take this for granted. It is normal to go to work in the morning and come in the evening very well. It is not normal. It is by the grace of God. Inua mkono sema, it is by the grace of God. Ni neema. Si lazima uende kazi na urudi. Hapana, si lazima uende Nakuru na urudi. Ni neema ya Mungu. Si lazima utoke Kayole uende kazini na urudi. It is the grace of God. Can you shout, it is the grace of God? Can you shout, it is the grace of God? That's why we need to give God thanksgiving. True worship is expressed in thanksgiving. Maabudu ya kweli inaonyeshwa kwa kushukuru Mungu. Na nimesema thanksgiving is not payment, but acknowledging God's goodness and sovereignty and his power. Before the time elapses, just allow me for a few minutes, hizo zimebaki kama 10, to say a few things about this, the secret of thanksgiving to God. Bwana Yesu asifiwe sana. Practical ways of giving thanks. Njia ambazo ni practical. Sababu tunafika kilele cha mwaka na Bwana amekuwa mwaminifu. Practical ways, njia ambazo ni practical of giving thanks, ama venye kushukuru kunafanyika sadaka. Practical ways thanksgiving becomes giving. Kwa sababu nilisema it is two words in one, thanks and giving. And we cannot separate thanks and giving. Whom do we say thanks to? It is God. Whom do we give thanks to? It is God. So it is one word in two. Thanks and give. Praise the name of the living God. Kutoa na kushukuru. Now, njia ambazo kadhaa ambazo nitasimulia ninapomaliza, ambayo itatusaidia sisi kama watumishi wa Mungu na Wakristo wa kanisa la mwisho, njia ambayo itatusaidia kujua ya kwamba kila siku ni muujiza, kila siku ni baraka. It is a miracle every day to live. Now, one of the ways that our thanksgiving can become giving, it is giving our words. Kupeana maneno. Semeni maneno. Kutoa maneno ya kutia moyo, kutoa maneno ya kuinua, kutoa maneno ya msamaha. Jina la Bwana libarikiwe. Semeni amen. We give our words. Kama Bwana kuna mahali amekutendea, unaisimulia mbele ya watu, wanaweza kuinuliwa na kutiwa moyo, na hiyo ndio tunasemaga ni ushuhuda. Sema amen. Hapo ndio ushuhuda unaingiliana. Jina la Bwana libarikiwe. Ushuhuda unaingiliana hapo. Na as we come to the end of the year, kuna Sunday tunatengaga ya mwisho, na kutoka Sunday hii inakuja ya ushuhuda. Hata kama si watu wote, at least tunakuwa na sehemu kama hii. Jina la Bwana libarikiwe, kwa sababu ushuhuda unajenga watu. Ushuhuda unainua. Nikisema Mungu amenibariki na school fees kwa miujiza, kuna mwingine anaomba hivyo na Mungu atamuinua. Siseme amen. Nikisema Mungu ameniponya ugonjwa wa ukimwi. Halo. Wakristo wanagojekaga ugonjwa wa ukimwi? Ni swali nimeuliza. Wakristo wanagojekaga ukimwi? We are not exceptional. Na si lazima ukuwe immoral ili ugojeke. Hata damu unaweza dungwa sindano na upate hiyo ugonjwa. Jina la Bwana libarikiwe. There are so many ways ambao Mungu anatulinda. Mungu akikuponya diabetes, Mungu akikuponya Na every other disease. Ushukuru Mungu mbele ya watu, kuna mwingine atapokea imani. Siseme amen. Mwingine atapokea nguvu. So we give our words. Amen. Words of encouraging, words of uplifting people, and words of forgiving. Jina la Bwana libarikiwe. That is one way our giving, our thanksgiving become giving. Sio tu pesa, we give our words. Maneno ya kutia moyo, maneno ya kubariki watu, maneno ya kujenga, maneno ya msamaha. Haleluya! Tunapomaliza mwaka ni vizuri kuongea maneno ya kujenga, si maneno ya kubomoa. Wacha kinywa chako kijenge kuliko kibomoe. Inua watu, waambie watu, hata mimi nilikuwa hapa, hata wewe Mungu atakutoa. Mimi nilikuwa na shida, nilikuwa nafungiwa nyumba, lakini Mungu alinisaidia. Nilikuwa naishi katika hali hii, lakini Mungu alinisaidia. Jina la Bwana libarikiwe. We need to give our words, giving encouragement, giving uplifting, and giving forgiving. Kusamehe. Then number two, we give our time. Kama vile tumekuja hapa, this is one way of giving thanks to God. Amen. Amen. Kutoa masaa yetu na wakati wetu kwa Mungu. Hii ni njia moja ya kushukuru. Coming to serve in the church. Na pia kuhutubia walio na shida. Hallelujah. Bwana asifiwe. Giving your time to go to church is giving thanks. And that's why Sabbath is separated with other days. We come to worship God. Si kwa sababu hatuna mahali pa kwenda. We are very busy, some of us. But we come in the house of God to worship God. And worship and thanksgiving should be intentional. We purpose to do it. Not because we don't have anything to go or anywhere to go, anything to do. We come purposely to tell God, thank you for making sure you have delivered me throughout the week. Si useme amen. Giving our time. Kupeana wakati wetu ni njia moja ya kushukuru. Na Mungu akutendee mema kwa sababu ya kuja kushukuru. Na Mungu apokee shukrani zako. Na Mungu apokee sadaka zako. So you purpose to worship God in thanksgiving by giving your time. Amen. Na kuna watu wengi hawakuja, lakini wewe umeamua kukuja leo. May the Lord bless you in Jesus' name. Because giving your time is still a one way of giving us. Coming to God in worship na kuleta mwili wako kama sadaka. Amen. Umebeba mwili wako na matatu na gari na pikipiki na mguu, umeleta mwili wako. Wewe ni mtu wa maana, jipigie makofi. Umesema sitalala leo, na unajua usingizi wa Sunday, na sana sana wakati kumenyesha kama asubuhi ya leo, ka usingizi kanakuwaga katamu. Kwani hamjui? Hamjui ni kweli? Siseme ndio, siseme yes. Inakuwa katamu. Wakati unakaribia kuamka unasikia ka usingizi kengine katamu kamekushika, lakini unagonga blanketi unasema no, I must go to church. Jina la Bwana libarikiwe. Sema amen. You have given your time. This one way of thanking God. Jina la Bwana libarikiwe. Sema amen. Na kama mtu ametenda vizuri, ni vizuri kumwambia ametenda vizuri, si ndio? Si ndio? Kama mtu amefanya vizuri, si vizuri kumwambia amefanya vizuri. Hii mwaka yote maelfu ameamka 4:30 every day akija church. By 5:30 anakuwaga hapa. Simpigie makofi. Kuombea. Wakati mwingine anatoka na mwavuli. Mpaka siku moja nikaambia Mungu, kumbuka mke wangu umpe gari.
Si mu appreciate my wife. Ajuaje akitoka na muombeanga. Na nikasema siku moja Mungu atakaponibariki na gari na pesa, nitamsurprise birthday yake with a good car. Amen. Giving our time is a sacrifice. Kuamka mapema, kuacha usingizi ni sacrifice. Amen. Giving our resources is still another way of giving thanks. Kutoa sadaka zetu, kutoa mali yetu, offering, helping the church to pay the bills, helping the church pay the bills, helping the church projects, kusaidia mchungaji ahubiri injili, kubariki walio na shida na matatizo, kama vile tutafanya next Sunday, hata kama tutatangaziwa. Jina la Bwana libarikiwe. Helping the needy, touching people who are vulnerable, touching the people who are hungry with at least one packet of unga. That is one way of giving thanks. Semeni amen. We give thanks by giving our resources. And we cannot do that without that heart of thanksgiving overflowing in our hearts. Na hatupeani kwa sababu tuko na nyingi. Tunapeana kwa sababu tunapenda Mungu. Because God initially is a giver. From the word God, God is a giver. Sema, God is a giver. And we cannot outgive God because God is a giver. For God so loved the world that he gave. If we must love, then we must give. Because there is no love without giving. God is a giver. We cannot outgive God. In his sovereignty, in his love, in his unlimited power, he loved the world. Not trees, not houses. He loved me and you. He loved men and women in the world. Si mchanga alipenda, si mabuilding alipenda, si magari alipenda, si fedha na dhahabu alipenda, alipenda wanadamu. Alipenda akatoa. So kama unapenda Mungu lazima utoe. Na kutoa ni wimbo wa kila siku kama unapenda Mungu. Can I hear amen? We give our resources because we love God. We come in the church with offerings as a sign of giving thanks to Him. We come with tithes kumwambia thank you. Ni wewe umetusaidia kupata pesa na kujenga utajiri, kusaidia familia wasiojiweza. Msimu huu ni msimu wa Krismasi. Make sure you bless your parents. Hiyo haina imani. Make sure you bless your parents. Kama umefanikiwa na wazazi, make sure you bless them. Kuna wengine hawana wazazi, wangetamani kununulia mama nguo ama mama sukari, hawana wazazi. Can I hear amen? Make sure you bless your family. Make sure you become a blessing to your brothers and sisters. Make sure you become a blessing to your parents, to your stepmother or to your stepfather kama ako. Blessing those who are in need. Na pia uhakikishe ni wale hawawezi kukulipa. I said on Sunday. Most of the times tunapea wale tu wanaweza turudishia. Lakini ni vizuri kupea watu ambao hawana uwezo wa kukulipa. Sisema amen. Huyo kiwete ambao unakutana naye town na unajua hata kuna siku mtakutana naye akulipe, mpe. Huyo mama ambaye ni maskini kabisa, mpe. Hiyo ina baraka mingi kuliko kuitia mtu, kupea mtu kitu ambayo unajua kesho nitamuita harambee ya church. Nipungieni mkono. And men are tempted to go that direction. Nakupea Baba Shiro kwa sababu najua kesho nikikuita utakuja. Is it true? Jamani kanisa, is it true? Most of the times hatutupagi mikate yetu kwa maji. Biblia inasema ya kwamba Throw your bread in water. Rusha mkate wako kwa maji, kwa sababu baada ya siku nyingi utaupata. Hiyo sasa kutupa mkate kwa maji ama mbegu yako kwa maji ni kupea mtu ambaye hatakusaidia kesho. Hiyo ndio baraka kubwa. Can I hear amen? Mtu ambaye hana uwezo wa kukulipa, lakini kwa hiyo njia Mungu anaweka signature na siri ya kwamba umefanya inavyofaa. Siseme amen. Giving our resources. Kukuja na kanisani na sadaka ya shukurani ukiweka kwa bahasha. Amen. Kama uko na mbuzi 10 unasema mbuzi moja namrudishia Mungu. Kama mahali moja nilienda huko Nyandarua, nikapata watu wanaleta mpaka ng'ombe kanisani. I was shocked. It was one of my first ministry to experience this so many years ago. Watu wanaleta ng'ombe na mbuzi kanisani kwa kushukuru. Nipungieni mkono katika jina la Yesu. Lakini Nairobi hatuna ng'ombe na hatuna mbuzi na hatuna kuku. We can still bring our money as a sign of giving us to God. Na unasema that is a sacrifice of thanksgiving. Siseme amen. Amen. Offerings, helping families, blessing those in need, and especially those who cannot repay you back. It touches God. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni njia ingine ya practical way of giving us, giving our resources. Can you say giving our resources? Kupeana mali zetu, kupeana pesa zetu, kupeana magari, kupeana manyumba, na ilikuwekwa katika siku za mitume. So hata ukitupea shamba tujenge kanisa, hautakuwa umefanya kitu ambacho hakijafanyika. Actually, Solomon anasema there is nothing new under the sun. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna mtu mmoja alikuwa anasema, ingawa masaa yangu imeisha, tatumia dakika 5 nimalize. Kuna mtu mmoja alikuwa anatishia watu siku moja, anasema siku moja nitafanya kitu kitishe Mungu. Halo. Halo. Na watu walikuwa wanaotea kila siku kusikia hiyo na kutaka kuona ni nini hiyo itakaomtisha Mungu. Na anasema kila siku kanisani, siku moja nitafanya kitu kitishe Mungu. Nini hiyo inaweza tisha Mungu? Bwana Yesu asifiwe sana. So hiyo ambayo alikuwa anasema ni ya kutisha Mungu, siku moja sadaka ikaokotwa, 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 ikaokotwa. Akachukua chondo akatoroka nayo. Ati hiyo ndio ya kutisha Mungu. Wazee wanakimbizana na yeye. Wazee na pesa bwana. Wazee wa madhabahu wanakimbizana na jamaa. Amechukua sadaka yote na fungu ya kumi amechomoka. Ati hiyo ndio alikuwa anasema ni ya kufanya nini? Ati ya kutisha Mungu. Hauwezi tisha Mungu na wizi. Haleluya. Unaweza tisha watu lakini hauwezi tisha Mungu. Mungu ameona mengi. Hey, jina la Bwana libarikiwe. Ambia jirani yako huwezi tisha Mungu. Hata ukitoa shamba kuna watu walitoa mbele. Ukileta gari kuna watu walitoa mbele. Sema amen. Ukitoa pesa yako yote kwa account kuna watu washaifagia. Analeta kanisani. Jina la Bwana libarikiwe. Ukinunulia pasta nyumba kuna watu washaifanya hivyo. Hakuna kitu mpya under the sun. Jina la Bwana libarikiwe. Ya mwisho ni giving our attention and compassion. Kusikia mtu tu, caring and noticing people's needs. Kusikia tu, just listening. You give people listening ear. Mtu anajimwaga, siku hizi wanasema uongei kutoke. Ha? Na katika counseling tulifundishwa hata kusikia tu mtu hata bila kuongea kitu, hiyo ni therapy on its own. Amen. Kusikia tu mtu, kumsikia, kumsikiza tu. Unampa tu time aongee, aongee, aongee. Akitoka hapo wana amepona. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini most of us, we don't have time to listen to people, people's needs, people's problems and people's challenges. Then finally, Giving ourselves to God. Personal devotion, obedience and surrendering to Him. Kujipeana kwa Mungu sisi kama watu. Giving your life to Him, surrendering your life to Him. Kupeana maisha yako, uhai wako. Kuwa na courtesy, kuwa na habit ya devotion in the morning. Kusoma scripture one chapter a day in the morning before you wake up, before you pray. Now you just give yourself to God, love God, obey God in your personal devotion. That is still another way of giving thanks in a practical way. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Ninapomaliza, I ask this challenge as I challenge you. Bwana asifiwe. Ni closing challenge. Tunajiuliza tunapofunga, kwa sababu ni mwezi wa Disemba. Ni vizuri kujiuliza, what am I thankful for? Ni nini hiyo inafanya nishukuru? How will my thanksgiving becomes giving this month? Kushukuru kwangu kutakujaje kuwe sadaka mwezi huu? Katika haya mambo yote, kutoa wakati wako, sadaka yako, pesa yako, time yako, all those things, your words, giving yourself to God. Kwa hiyo mambo yote ambayo tumeongea kama matano, how will it become thanksgiving to God this month? Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo ndio nitafunga nayo, because tulisema hapo juu, it is a way of giving thanks to God by just saying thank you to God. Kushukuru. Na ukitoa sadaka ya shukurani, uitoe kwa njia itakayokubalika, itakayokubalika kwa Mungu na aone kweli umefurahi. Labda hauna ng'ombe, hauna kuku ya kuleta, but you can give your heart to God. Mungu, nimeleta roho yako. But one still the way is giving our resources. Kumwambia Mungu, thank you. This is an offering of sacrifice, of deliverance, of healing, of salvation, of your blessings, of your mercies throughout the year. Umetembea na mimi na Mungu nashukuru. Tusimame kwa miguu yetu. Inua mikono zako juu for 2 minutes. Mwambie Bwana ni asante. Amekukomboa mwaka huu, amekulinda, amekupa kazi, amekupa chakula. Hata umetumia pesa mingi kuliko zile umepata. Hatujakula kwa sababu tunafanya kazi, hapana, ni neema tu. Kuna watu wanafanya kazi hawajakula. Kuna watu ambao wako na pesa na mwaka huu hawajafanikiwa kukula vizuri. Wao ni wagonjwa, wamefungiwa na madaktari chakula yoyote. Wako na magari hawaendeshi. Wao wamepooza, mili yao, miguu yao imekatika, hawana nguvu ya kuendesha. Wengine wako na mali, hawaoni mali yao, hawafurahii, hawana macho, ilipotea. Walishikwa na kisukari ikaafekti macho ikapotea. Hawana appetite ya kukula hata kama wako na nguvu ya kutafuta. Si kutafuta na bidii kunafanya tukule, ni neema ya Mungu. We recognize the grace of God that has walked with us throughout the year. Si kulea watoto vizuri kumefanya watoto wako wakuheshimu, hapana, ni neema ya Mungu, si masomo. Si kupika vizuri kumefanya chakula yako ikubalike, ni kibali cha Mungu. Si kujua kupika, si kujua kutembea. It is the grace of God. Father, we thank you. Father, we thank you this morning. Thank you for the deliverance. Thank you for healing. Thank you for saving our lives. Thank you for the level of God in our lives that you have leveled, oh God. Mountains and valleys we have crossed along. Mahali pengine hatukufikiria tutatoboa, lakini Bwana ulitubariki tukatoboa. Tunasema ni neema. Bwana uinuliwe. Tunapoangalia nyuma tunaona ukuu wako na baraka zako. Tunasema asante. Tunasema asante. Tunasema asante. Tunasema asante. Mahali umetufikisha ni neema. Mahali umetutoa ni neema.
Tumeona ukuu wako, tumeona fadhili zako, tumeona baraka zako, tumeona ushindi wako. Tuna haki ya kushukuru na kukuambia ni asante. Uinuliwe Bwana na ubarikiwe. Tusaidie kuwa na roho ya shukurani tunapohatamaliza mwaka, na utufanye kama ikuwe ibada ya kila siku kushukuru Mungu katika matendo, katika kutoa wakati wetu, katika maneno yetu, itie moyo badala ya kurarua, na tujitoe zaidi kwa Mungu hata tunapomaliza mwaka. Tumeona wema wako, tumeona fadhili zako.